Somo letu ni itifaki, itifaki. Na tunaendelea vipengele vingine vya itifaki. Tuliishia kukaribisha wageni, ambako Biblia inasema wageni ni nini? Ni baraka. Sasa lazima umkaribishe awe baraka, asitoke akakulani. Sehemu nyingine Biblia inasema wakiwakataa hata nguo zenu mkung'ute nini? Mavumbi yenu mkung'ute. Kwa hiyo sasa kukaribisha wageni, hapa ndipo tunataka tuendelee sasa. Shika kitini chako. Tulikuwa page number 5, nikasema pana umuhimu sana tunapokaribisha wageni kuangalia mgeni huyu ni VIP au mgeni maalum. Usifananishe, usiwachukulie poa. Kila mgeni unamweka anakuwa kama yule wa jana. Kuna wageni ni VIP, sawa? Lazima wapewe heshima yao, very important person, si ndio? Kwa mfano kama nikasema akiwa mgeni, labda ukasikia askofu anakuja na mke wake, hapo ni lazima tayari wakupokea wawe wa jinsia mbili, wa kike na kiume. Kama mchungaji anaenda kupokea hapo, lazima awe na mke wake, sababu wale pia wanakuja wa jinsia mbili, sio? Asipokee mwanaume peke yake, waende wa jinsia zote mbili, kwa sababu kuna mahitaji ya askofu kama mwanaume, lakini kuna mama askofu kama mwanamke, ana mahitaji yake. Na wenzetu wa Biblia waliyajua haya sana na wakaweka utaratibu huo. Hebu kitabu cha Mwanzo 24:59 tusome hapo. Mwanzo 24:59. Maiki iwe na nguvu vizuri, kae vizuri, hasa kesho tutaanza kujifunza somo la Mtakatifu. Sisi tusiwekee maiki kama za waimbishaji.
Mwanzo 54,
Sisi tunataka lipanchi vizuri.
Mwanzo 24:59. Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake,
Wakampeka Rebeka na nani?
na yaya.
Yaya binti wa kumsaidia. Unaona, Rebeka hakwenda peke yake. Alipokwenda alienda na binti wa kumsaidia, kwa sababu kuna mambo ya kusaidiana kama mabinti, si ndio? Hata kanisa ambalo limefikia viwango huwa linakuwa na vitu vya kuhudumia kwa ajili ya tahadhari, Ile mnaita first nini? Kanisa lilokuwa linakuwa vitu kama hivyo. Wale mwingine linakuwa na vifaa once mwanamke ametaka kwenda Dar es Salaam kwa ghafla, basi wana vifaa vya kumsaidia. So kanisa linaanza kushangaa. Unajua makanisa yetu kuna wakati wanakuwa na mambo ya ajabu, baada ya kumsaidia wanaanza kufanyaje? Shangaa. Mimi nafundisha hata makanisa mengine mengi, ni vizuri kuwa na vitambaa kwa ajili ya watu wanaoombewa wakiwa na pepo. Sio unakamata kanga ya mtu, unanyang'anya kanga, sasa mfunike. Huo ni utoto na ujinga. Kuwepo na vitambaa maalum vimekatwa, vimefumwa mule pembeni vizuri. Maombezi yanavyofanyika, akitokea mtu mwenye pepo ndio mnamfunika. Sio unachukua kanga ya mtu yoyote, hujui na yeye ana mambo gani. Akaongezea pepo juu ya nini? Kwa hiyo tukue, tujifunze, tukue. Sio kila kitu mnachoona kwenye mitandao cha mitume mkaona vyote vibaya. Vingine wanafanya, wanakuwa na vitu vyao maalum kwa sababu maalum. Wafalme wa Pili 5:2-3, hiyo haiko kwenye kitini, afu tarudi kwenye kitini. Hii ni point of addition ya kwangu. Wafalme wa Pili 5:2-3.
Wafalme wa Pili 5:2-3. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia
Anamhudumia nani? Mke wa Naamani.
mkewe Naamani.
Unaona, anamhudumia mke wa waziri wa majeshi. Yule mwanamke ndio kazi yake.
Sawa? Ndio maana anapokuja mgeni wa kiume, basi chumba chake ni vizuri kiwe kinafanyiwa usafi na kijana wa kiume. Kama atafanya kijana wa kike wakati mgeni huyo ameenda kuhubiri, so anaingia tu hodi. Lazima kuwepo na nidhamu. Sawa? Matendo ya Mitume 12 na mstari wa 20. 12:20. Haipo.
Matendo ya Mitume 12:20. Naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, na wakisha kufanya urafiki na Balsato
Soma vizuri. Bahati yako umeoa, ungekuwa hujaoa hakuna mwanamke ambaye angekukubalia.
Balasto mwenye kukituza chumba cha mfalme.
Unaona, huyu alikuwa ni mwanaume anayetunza chumba cha mfalme. Zamani za Biblia wafalme walikuwa wanaishi peke yao, malkia anakaa mbali. Malkia alikuwa hawezi kwenda kwa mfalme bila appointment. Ndio maana unaposoma katika Esther 5, Esther anaomba kibali cha kwenda. Kwa hiyo jumba la kifalme lilikuwa ndani ya chumba cha mfalme kinahudumiwa na wanaume. Huyo Blasto alikuwa ni mwanaume ndiye anahudumia kile chumba. Sasa wakati mwingine tusiwatie wachungaji kwenye majaribu, unawaletea binti kiuno kama nyigu, ndio anamhudumia nani? Anamhudumia mhubiri, na binti mwenyewe kavaa sketi kama koti la nzi, naishia hapa, anainama anaroga. Sasa msiwatie watumishi wa Mungu kwenye matatizo ya problem. Blasto atafutwe. Sijui kama nasikika vizuri. Blasto ahudumie ili kutomtia majaribuni. Sio? Wakati mwingine mnachagua tu kama mtu na kaokota tu nenda. Sasa sio picha ambayo ni nzuri, kuwepo na heshima wakati huo, wakati anahudumiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima kuangalia itifaki, huyu anasafiri na watu gani. Lakini kama ni hapo nyumbani kwenu, tunasema hivi, kama katika msafara wake yuko mke au mume wake, basi mpokeaji awe na mwenzi wake. Hapo mwandae mapema huyo mwenzi wako. Kwa mfano sasa mimi ni mchungaji, anakuja baba askofu na mke wake, sio? Au anakuja mchungaji rafiki yangu na mke wake, kutaka kuonyesha tumethamini ugeni wao. Tunapoenda stendi, naenda mimi na mke wangu. Wakati tunaondoka, mimi nitakuwa napiga story na mchungaji, mke wangu anapiga story na nani? Na mama mchungaji. Lakini wakati tunaenda lazima nimuandae mke wangu. Sio namwambia mama, hem twende, kuna mgeni anakuja mke wake. Naambia huyu anayekuja ni askofu. Kwa hiyo lazima nimuandae kiakili. Kwa hiyo tunapoenda pale tunaenda kumpokea mtu wa ngazi fulani. Kwa hata maneno yetu yawe ya ngazi fulani. Sio? Sije tu ukao tunakwenda mmeshapokea wageni, mara unashangaa mama mchungaji anasema askrimu, askrimu, msimama, nimekumbuka askrimu. Sasa mmepakia askofu kweli, mnasimamisha gari mnachukua askrimu. Naambia mama hapo ujikaze. Kwa sababu ngazi ya huyu sio ya kusimama simama ovyo. Kwa hiyo unamwandaa kiakili, sio kumstukiza. Sio kama nataka kueleweka manangu. Manake unamwandaa vizuri kwamba mama tunaenda kumpokea mgeni wa namna hii. Lakini sio tu mama, familia yako pia unatakiwa kuiandaa. Kwa mfano leo tunapokea ugeni, anakuja hapa waziri. Lazima tujiandae hata aina ya mavazi yetu. Sio? Tuonekane kwamba ni watu ambao wenye ufahamu fulani. Kuna wakati makanisa yetu yanaleta aibu sana. Mchungaji anatangaza Jumapili kutakuwa na tangazo la uchumba. Ndio unashangaa watu wamevaa magauni kama mifuko ya mashineni. Wakati unajua watu watakuja wageni wengi. Sio? Wanavaa magauni tafikiri mfuko wa mashineni, foto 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 foto. Mpaka watu wanasema jamani. Kwaya ndio inavaa Sare ambazo walipewa kwa neema wakati wa kampeni zimeandikwa Chama cha Mapinduzi. Mpaka wageni sasa jamani, wanaimba ila wamenunua jezi kwenye gulio la mtumba zimeandikwa mashetani mekundu. Manchester. Mmeshajua Jumapili tunatangaza uchumba. Manake watakuja watu tofauti. Basi hata ufahamu wetu uendane na watu hao watakao kuja. Sijasikia amina. Sijasikia amina. Kwa hiyo hata familia yako kama anakuja mgeni mchungaji kufanya semina, anza kuandaa. Redio ziwe sauti ya chini, TV, hata watoto wako anza kuambia, kwa kuwa tuna ugeni, hatutaki mvae vinyela mumo, mvae nguo zinazoeleweka. Sio mpaka mgeni anasema jamani watoto wa mchungaji wanatia huruma. Hey, amevaa hapa litobo, hapa limetoboka, hapa tini. Vaeni wakati huo wiki zima, mvae vizuri ili hata mgeni aone kweli amekwenda kuhubiri katika sehemu ambayo wanachelewa. Sawa? Kelele zinapungua pale nyumbani. So lele, utafikiri simu mnaanza kufukuzana mbele ya mgeni. Mgeni anashangaa nini mnagombania kipande cha mwindi. Nienda kuhubiri sehemu moja, wakaniwekea soda na keki mbili. Ghafla nikaona mtoto mmoja wa mchungaji alikuwa na vitoto viwili, kimoja kinafanya hivi kwenye sahani yangu na kile kinafanya hivi. Sasa mimi naviangalia hapo, mama mchungaji ameombea ametoka, mimi sijaanza kula, vinakuja Nikasema hivi nataka kufanya mambo gani? Ghafla kimoja kikabeba keki na kingine kikabeba keki, hivyo vikakimbia. Alafu mama mchungaji alipoviona akasema, na nyie akina Junior nyenye. Nikasema pumbavu. Takiwa kupiga hivi vitoto, havijui itifaki. Nikamwambia hey, kuja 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 Junior, kuja. Kalete kikombe mbili, vikaleta. Nikafungua soda nikavigawa, akasema kunyweni. Sasa mtumishi wa Mungu asema acha upuuzi, watoto hao hujawafundisha bwana. Wanajanganyaje keki ya mgeni? Vinginevyo hao watoto wanapewaga soda wakiugua tu. Nikamwambia wacha wanywe tu. Sasa hao watoto wako waandae. Hata kama binti wa kazi, mwambie ugeni huu usivae manguo kama matambara, vaa smart, ni ugeni maalum. Sio? Umgeni nini? Maalum mmekuja hapa. Kwa tuvae kama watoto wa kifalme. Tusivae kama tunataka kutia huruma. Soma Samueli wa pili 13:18, haiko kwa kitu chako. Naomba mic iwe na punch fulani, sijui nodi kama ile nazoea hii. Mimi sizoei sana. Nataka kidogo niwe najisikia fulani.
Samueli wa pili 13:18. Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu ndefu, kwa kuwa kwa nguo hizo huvikwa binti za mfalme.
Kanzu gani? Ndefu. Kanzu hiyo binti za kifalme. Wewe ni mtoto wa kifalme, vaa nguo za kifalme. Kuna ugeni unafanyaje? Unakuja hapo. So unavaa tu masurupwete masurupwete, unatutia aibu. Wanatambulisha pale katika uchumba, huyu ndo dada yake kavaa nguo kashonea masalufeti. Jamani, navaa masalufeti. Akitoka huyu ndo bibi harusi. Hey, imbombo ngafu. Jamani, sio mbombo ngafu. Nehemia 2:1 na mpaka 2 haipo kwenye kitini. Hii ni addition yangu. Soma we Nehemia. Nehemia 2:1 mpaka 2.
Ikawa katika mwezi wa Nisan,
Mwezi wa nini? Wa Nisani.
mwaka wa 20 wa mfalme
Mwaka wa 20 wa mfalme.
Artashasta,
Sasa hivyo hivyo twende tu. Mwisho utaanza kunena kwa lugha shata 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 shata.
na divai imewekwa mbele yake. Nikaishika ile divai nikampa mfalme.
Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote.
Wakati sio anampa mfalme hakuwa na nini? Na huzuni, kwa sababu kuna sheria jinsi ya kuhudumia wageni. Unapohudumia mgeni, hata sura yako inatakiwa ionyeshe tabasamu. Huwezi kuwahudumia mgeni huku umenuna. Karibu chai. Kwani umelazimishwa? Si utoke. Yaani sura yako iwe ya amani, sura inayovutia. Sijasikia amina vizuri? Tunapohudumia wageni tunajifunza hata nyuso zetu. Unajua shida, kuna watu hata kutabasamu hawajui. Hebu nenda hapo nje, kuna gari zimepaki, kuna kitu inaitwa side mirror, kioo. Jifunze kutabasamu, nenda kwa kioo unacheka. Sasa unahudumia wageni umenuna. Mavyombo, maji ya kunawa. Umelazimishwa au unatulisha sumu? Mimi nilipopanda mara ya kwanza ndege, mpaka sasa ningekuwa na hela ningekuwa nabakia kwenye ndege huko huko. Wale wahudumu wa dada wanatabasamu, karibu, unajisikiaje? Karibu, karibu kiti, karibu, sijui unajua kujifunga mkanda, wanakuambia nene nene nene, yani mpaka unasikia raha, unasema hivi tuko mbinguni au wapi? Sasa unafika nyumba nyingine hata kuhudumia, wewe nani, maji ya kunawa umesahau? Na wewe mama, mambo unanituma mengi. Mnagombana mbele ya nani? Nehemia anasema nilikuwa nahudumia lakini uso wangu haukuwa na huzuni. Nilikuwa na tabasamu, naonyesha chakula kizuri, nafurahia wageni. Wewe Ibofwe, mbona uko hivyo? Nenda kwenye kioo jifunze. Kuna wengine hata hapa kuolewa ni ngumu. Toka kambi mianzo huko. Wewe unafikiri ndio kiroho? Umenuna tu. Yaani unanisikiliza mimi kiroho tu. Yaani kiroho umeingia mbinguni mpaka upande wa pili. Hicho sio kiroho hicho bwana. Wewe unafikiri kiroho ni kununa nuna tu? Hiyo kiroho au shetani umekukalia wewe? Daudi anasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Huzuni sio tunda la Roho Mtakatifu. Hasira sio tunda la Roho Mtakatifu, bali furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Unajua kuna watu wametoka Ibofwe wanatuona kama sisi wa kimwili sana. Biblia anasema hata pepo alipomtoka yule kiwete alipofunguliwa akaingia hekaluni akikaruka na kucheza. Wewe vipi bwana? Ambia mwenzako wewe vipi bwana? Mwambie wewe vipi bwana? Mwambie hudumia wageni huku unafurahi, huku unatabasamu. Mtu mzuri, binti mzuri, una sura nzuri, lakini umenuna tu. Tafikiri uko msibani. Mpaka watu wanasema hii mashine hapa haijaolewa tu iko hivi. Ikiolewa je? Hii si hatari. Eti nikiona hivi ujue alichumbia akakataliwa. Matendo iko kwa kitini chako hapo. Matendo iko kwa kitini chako, soma. Matendo ya Mitume
Matendo sura ya 5
Soma, usiseme sura ngapi wewe, soma bwana.
mstari wa 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo.
Hana habari? Manake lazima umpe taarifa, umwandae. Sawa? Liandae kanisa kwamba tutapokea ugeni. Sawa? Basi ibada yetu itaanza saa 3, wote tumefika. Tusimwaibishe nani? Mchungaji. Sijui kama nataka kueleweka. Muandae. Amina. Iandae familia yako kama nilivyokwisha kusema, kila kitu kikae vizuri. Ifundishe familia yako, mama, watoto jinsi ya kujibu na kupokea simu za wageni. Sawa? Kwa mfano, wewe ni kiongozi, waambie simu ikipigwa pokea, ongea vizuri. Labda baba ameacha simu, sio? Au anaoga, wewe unapokea. Ndio, nani? Unasemaje? Unasemaje? Sasa habari ya leo. Ndio, sema unachosema. Namuuliza mwenye simu. Wewe unataka mwenye simu au nani? Acha ujinga, inawezekana ndio bosi wa baba yako. Fundisha familia jinsi ya kupokea simu, hasa kama sio yako, ya kiongozi wako. Unapokea, alo, habari? Mzuri. Kwa namuuliza nani? Oh, samahani sana, sasa hivi yuko anaoga, lakini baada ya dakika 5 atapokea. No. So, nani? Nasema sema. Unataka utaki? Unamkemea, kumbe ndio bosi wa mama yako kazini kwake. Kesho mama lidandas. Nani kavuruga mvurugo wa mtoto mwenyewe. Umejibu utumbo, utumbo ukawa mzuri, wakachanganya na malimao. Wakasema mkale mboga hiyo. Unajua kuna watu hawajui hata kuongea kwenye simu. Tena simu ukipigiwa, kama mtu amekupigia usikate. Anatakiwa akate aliyepiga. So halo, ndio. Nilikuwa nasema wewe umeshakata, ulipiga wewe. Wewe ni baili wa vocha, ndio maana unaongeaga haraka. Kuna mtu ana vocha za kutosha anaongea, wewe msikilize mpaka akate yeye. Hivyo wewe Ibofo unanielewa? Waibofo ananielewa? Kwa hiyo fundishe familia yako jinsi ya kujibu simu. Watoto wako wajue. Usipende kumfokea mtu kwenye simu au kumjibu ovyo kwa sababu humjui ni nani. Sio? Humjui ni nani. Au kumkebei, unaona, kwa sababu humjui ni nani. Samueli wa kwanza iko hapo, soma.
Daudi akatuma vijana 10.
Daudi akatuma vijana 10.
Daudi naye akawaambia hao vijana, kweni mwende Karmeli na kumwendea huyo Nabali ili msalimie.
Ili mumsalimie.
Na hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu,
Hivi ndivyo mtakavyomwambia huyu Nabali,
aishie salama, amani na iwe kwako,
Amani iwe kwako. Unaona jinsi wanavyofundishwa kwenda kusalimia. Amani iwe kwako,
na amani nyumbani mwako,
Amani nyumbani kwako. Sijui kama watoto wako wanajua kusalimia hivyo.
na amani kwao wote ulio nao. Nami sasa nimesikia ya kuwa una watu wanaokata manyoya kondoo zako.
Ndiyo.
Haya, wachungaji wako wamekuwa pamoja nasi, wala hawakuwazuru wala hawakuwakosa kitu wakati wote walipokuwako huko Karmeli.
Haya.
Waulize vijana wako, nao wakuambie. Basi na wakubaliwe vijana hao machoni pako, maana tumekujia katika siku ya heri.
Siku ya heri.
Uwape na kusii chochote kitakachokujia mkononi, uwape watumwa wako na mwanao Daudi. Basi walipofika vijana wake Daudi wakamwambia Nabali sawasawa na maneno hayo yote kwa jina la Daudi, kisha wakanyamaza.
Yote.
Naye Nabali akawajibu wale watumishi wa Daudi akasema, huyu Daudi ni nani?
Anaanza kujibu nini? Utumbo, alafu amjui Daudi. Si unajua hii hadithi? Kama sio hekima ya mke wake, huyu aliyejibu utumbo ingekuwaje?
Usijibu tu watu utumbo, maana hujui ni nani. Vijana siku moja wanaenda kuchumbia, wako kwenye basi. Sasa kazee kamoja kamekaa kwenye siti, kama jamaa umeingia, sema mzee, siti yetu hiyo. Kazee kaza, asante, kakainua kamejishikilia kwa nani. Wanakwenda kale kazee kakashuka sehemu na wenyewe wakaenda kushuka stand. Unaona? Wanakwenda sasa kwenye ile nyumba wanapopeleka posa, wanamkuta yule mzee ndio yuko pale. Ndio mzee, yes, tulikuwa wote kwenye gari. Sasa kwa hiyo ndio umekuja kuchumbia Sio nyinyi mlionisimamisha kwenye kiti. Hapana ndio. Huwezi kumjua mtu, sio? Kwa hiyo usijibu mambo ya utumbo ovyo, acha. Ambia mwenzako acha. Ujue kujibu kwa heshima, sababu umjui kesho atakuwa nani au huyo ni nani unayemjibu, umjui. Kuna watu hapa wako poa poa tu, lakini huwezi kujua kwao, sio? Ni watu wenye nguvu zao, wenye uwezo wao, ila tu kwa sababu hawajapata nafasi ya kusimama hapa mbele na kuhubiri, wamenyenyekea, wanasikiliza. Alafu wewe unawajibu tu utumbo tu. Kesho unamkuta ndio nesi anachoma sindano. Sasa atakudunga la kwenye macho. Wewe unacheza na Segito Ibovoe. Halo? Kwa hiyo ni jambo ya nini? Ya muhimu sana. Hebu tuangalie kipengele kingine, watu wa kumpokea mgeni maalum. Mwanzo 18:1 mpaka 4 hatutasoma, tusisome hiyo. Tunaona jinsi mgeni anavyopokelewa, sio eh? Ibrahimu anapiga mbio, anaongea vizuri, kuwalaki, kuwachinjia ndama na kadhalika. Sababu mgeni yote anapofika anaangalia kwanza sura zenu zinafurahi au la. Nilienda kuhubiri sehemu dash. Nilipofika wakanipokea hivi. Nilipofika niko na begi yangu pap, nikagonga hodi. Nimesafiri kutoka mkoa mmoja mpaka kule. Nilipofika mama mchungaji ndio akawa kwanza kufungua mlango pap, akasema karibu. Alafu ananikaribisha karibu, alafu amesimama mlangoni. Mimi ni mgeni, nimesafiri masaa 9 mpaka kufika huo mkoa. Niko hoi jioni, sema karibu. Sasa mtu anakukaribisha afu amekaa wapi? Nikamwambia mimi ndio mtumishi wa Mungu, naitwa Pastor Eric Ndunguru. Niko kipindi kile nilikuwa mwinjilisti Eric Ndunguru, nimekuja kuhubiri. Akaniangalia chini mpaka akanicheki hivi afu akapandisha. Akasema, hebu sema umesema nani? Nasema naitwa Eric Ndunguru. Akakaa kama dakika 5 akaniambia, ndio unakuja kuhubiri hapa? Nikamwambia ndio. Hapo amesimama wapi? Akaniuliza, umesoma chuo cha Biblia? Nikasema hapana. Umeokoka mwaka gani? Nikamtajia. Akaniangalia. Una miaka mingapi? Akaniuliza swali, umeoa? Yaani hapo sijaingia ndani. Alafu akasema karibu, alafu akanipisha hivi. Yaani mimi nimebeba nini? Nikaenda na begi langu, lilikuwa bonge la begi limeandikwa Adidas. Kimfuko fulani nimeshindilia nguo zangu, nikakaa pale. Hapo mwembamba, vindevu hivi vimetokea. Kitambi kilikuwa kiko huku kiko huku. Miaka hiyo ya 1990. Ye mama akanicheki pale nimekaa. Akawaita watoto wake akasema, "Nye, chukueni begi ya kaka yenu mweke chumbani kwenu." Yaani mimi kaka yao kweli. Vile alikuwa anatuvitanda tuwili mule ndani, alikuwa anatuvitoto fulani tutundu kuliko hata wewe, tutundu kweli. Akaniweka mule, tunacheza cheza ovyo tu. Sasa nimechoka, nimesafiri masaa 9 mpaka kufika hapa. Kwa hiyo nilipofika mimi nimeegemea hivi, yani nawaza tu hapa kama Mungu angewafunulia wanipe chakula nilale. Nimekaa chakula hakikuji wala maji. Kama saa ngapi hivi nikasikia baba mchungaji ameingia. Hodi. Sijui nini, wewe bwana asifiwe, ni mama vipi nini? Mgeni amekuja, akasema, "Hey." Mama akasema, "Hey." Sasa ile nyumba hawajaezeka. Kwa hiyo ya huku unayapata ya huku.
Na wasikia wanaongea sema, hey, hey. Mhubiri mwenyewe baba utakaribishaga majambazi. Hey, hujamuona. Baba hujamuona mhubiri mwenyewe. Hey, baba utacheka. Ya mwaka huu baba umetuletea kali. Hey. Sasa kwa nini? Kwa sababu mimi nilipelekwa kule na katibu wangu mkuu, ndo aliniintroduce kule, akasema bwana, nawaletea kijana ambaye anapiga injili ya moto. Ni mtu mzuri sana. Sasa ndio nimeenda mimi na miguu ya kikinga imekaa hivi saa 9 kasorobo. Yaani nikitembea hivi naimba mapembero vavene, mapembero vavene, mapembero vavene. Mukinga deri mukinga, lakini Mbon Town. Niko pale nimechoka. Yaani hata nyimbo zinazoimba moyoni zinaimba tu Yesu utarudi lini? Mimi nimechoka sana, utarudi lini? Yaani niko choka. Sasa nawasikia wanaongea na mume wake. Mume wake akasema, mimi niliambiwa na katibu, basi tutamwangalia kesho. No. Ndio baadaye nikaletewa kachakula, yani kako kako tu ka ajabu ajabu. Nikagonga, njaa unajua ichagui. Nikagonga, kapiga zangu usingizi. Na vile vitoto tukalala navyo humu. Vitundu sio mchezo, chumba cha kala asubuhi. Sasa nikajua hao wameshanidharau hawa. Asubuhi wananikaribisha sasa eneo la tukio la huduma. Sasa hapo mimi na hasira kwa sababu yule kale kamama kamenidharau na mchungaji hajaja kabisa kunisalimia. Yaani hajakaja kabisa, alivyohadisiwa tu mtu mwenyewe. Sasa ukijua watu hawakupendi huwa hawakupi madhabahu mapema. Kama mchungaji hakuamini, wanaimbisha kwaya fulani imba, anatangaza. Mpaka zibakie kama dakika 5 hivi ndio wanakufanyaje? Wakaongea, 12 kama kasoro dakika 20 wakanikaribisha. Mchungaji akasema Bwana asifiwe. Huyu kijana hata mimi mwenyewe simuelewi, simjui. Ila katibu aliniambia, katibu mkuu, kwamba kuna kijana kana hubiri injili, kwa hiyo tutakaleta hapa. Kwa hiyo na mimi nikakapokea kwa jamani, kwa hiyo na hata mimi sikajui. Mimi kainuka na miguu yangu ya kikinga, nikasema wataona hawa vavene hawa wataona. Sita sita wataziona hapo. Waliponikaribisha nilikuwa nimechukia. Yaani nina hasira ya Roho Mtakatifu, nina hasira ya kwangu binafsi. Na ukijua wakati huo mimi nimecheza ngumi miaka 8. Kwa hiyo na mahasira yamerundikana hapa. Na muda niliopewa dakika 15 nikafundisha somo ambalo sitaisahau, mamlaka tulionayo katika Yesu Kristo. Mamlaka, uwezo tulionao katika Yesu. Nakumbuka andiko nilisoma Matendo ya Mitume 4. Nikasema Petro na Yohana watu wasiokuwa na elimu, lakini kiwete ametembea. Nikakazia pale, kiwete ametembea. Elimu yetu inatoka kwa Mungu, wala sio chuo fulani, wala sio nini. Nikakaza hapo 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 tu nikashikilia. Lakini hawajasoma, hawajaoa. Ninamjibu yule mama maswali hapo madhabahuni, lakini wana nguvu ya Mungu, wana upako, wana mamlaka, wana uweza. Nikapiga hapo dakika 12, nikasikia mzee wa kanisa puu chini. Akasema tayari imeitika. Nikasikia mwingine puu chini, kama watatu sita. Mzee wa kanisa kabisa anapiga hapo. Nikamwambia baba mchungaji, asante maiki hapa, mimi nakwenda kupumzika. Akasema, mtumishi wa Mungu tuombee sasa wenye pepo. Akasema mimi sijasoma. Sasa mtumishi wa Mungu tusaidie. Akasema mimi yakaangu kwanza midogo. Nikaenda kule kwa sababu kanyumba kao kakuwa mbali kama hapo, nikaenda tapo nikaingia. Na hasira kweli, nikasema na kesho mtakoma. Katulia zangu kule ndani. Ndio kumbe watu wanadharau kwa kutuangalia nje. Nikashangaa baadaye mama mchungaji akasema mtumishi wa Mungu. Ananiita kwa mtu, kumbe anajua kuongea vizuri mama. Mtumishi wa Mungu. Sema Samahani, tulikuwa tunaomba begi yako kwa sababu hapa sio chumba chako. Ala, kumbe hapa hapakuwa pangu. Kumbe walikuwa wamenitafutia guest jirani, lakini walivyonipima wakacancel. Ndio nikapelekwa guest, nikakaa pazuri. Eti nikaulizwa hata unakulaga nini? Hivi unapokeaje wageni? Unawapimiaje?
Usione tumerundikana hapa, kuna watu kwao wana fedha, wana mali, ni wasomi, lakini kwa sababu ya kunyenyekea kwa ajili ya kambi wametulia, sio mbumbumbu. Halo? Halo? Nakumbuka nilihubiri pale, tulibatiza watu 60, walijaa watu wanaleta madawa yanachomwa nini, wanaokoka. Mtumishi wa Mungu akasema mwakani sijui tutaandaa kubwa, nikasema, nikamwambia siji. Sasa mtumishi akamwambia muulize huyu hapa alichonifanyia huyu mke wako. Baba mchungaji, si yaishi, hayaishi. Haya ndio yanaanza sasa. Umepiga kiti. Nikamwambia hapa haiwezi kuisha hii. Walisafiri mpaka kuja Iringa kuja kutubu. Ndio nikarudi kufanya huduma tena. Kwa hiyo tunapokeaje? Hebu soma sio Mwanzo sasa 18:1 mpaka 3 uone.
Bwana akamtokea Ibrahimu katika mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi.
Alipoona piga mbio kuwalaki Umeona jinsi anavyoonyesha, yani inatosha. Unawapokeaje wageni? Unawapokea kwa furaha au kwa dharau? Ibrahimu aliwafurahia wageni bila kujua ni wakina nani, wana uwezo au wana. Mgeni muonyeshe furaha, sio nini? Dharau. Sio kama nitakueleweka? Hebu tuangalie mambo machache. Kama ni mhubiri basi ni vizuri, yani kwa taka maji, ni vizuri apelekwe na mchungaji mwenyeji katika sio wazee wa kanisa hili nishakusha sema. Andaa watu wakiwa wamejipanga kufuatana vyeo vyao. Kwa mfano, hebu njoeni nyinyi hapa wote. Kwa mfano mimi sasa nimetoka kumpokea baba askofu, anakuja kanisani kwangu. Mjipange hivi. Ni anapokuja na gari, sisi waumini tutakuwa mbali tunasherekea. Sema kuja baba askofu, watu tunaimba, mnafurahia, mnafurahia, unaona. Anaenda kumfungulia gari ni mimi au katibu wa kanisa tumemchagua, atafungua gari anakuja. Sasa anapokuja sisi sio tunaenda kumlaki pale, Bwana asifiwe, unaanza kumpa mikono, nani kakwambia? Wewe unatulia unashangilia kwa mbali. Lakini mimi nitakuja na msafa, nitamwambia baba askofu, njoo leo wewe baba askofu leo, mama askofu leo. Leo upande cheo. Sio tu anakuona ibofoe leo upande cheo mama mchungaji. Sasa huyu njoo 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 hapa, njoo njoo nyuma yangu, unaona? Mimi nitakwenda nasema baba askofu huyu ni katibu wa kanisa, basi unamsalimia. Unaona? Baba askofu huyu mwenye tumbo kubwa ni mwazina kwa sababu anakula sana. Unaona? Baba askofu huyu mama unavyomwona ni nani? Ni mzee kiongozi, ana maneno mengi, naona kama chiriko. Baba askofu huyu ni kiongozi wa ulinzi, ndio maana amevaa koti kama la mgambo. Unampa nini? No. Naona basi. Na huyu kwa sababu ni mgeni wa heshima, anachosema mbarikiwe, mbarikiwe. So, oh, Bwana asifiwe. Sijui kabila gani. Mgeni rasmi haongei sana. Sawa, ana maneno. Anasema okay, mbarikiwe, tunaondoka zetu na baba askofu. Twende. Sasa hapo kwa sababu mambo mengine yako humu na napunguza, twende baba askofu. Wakati tunakwenda tutaondoka labda na katibu wa kanisa na huyu hapa bwana, nyinyi wengine msurupete kakaeni. Tunaondoka wachache, tunakwenda naye mpaka ofisini. Tukifika ofisini naambia baba askofu karibu kiti. Baba askofu anafanyaje? Anakaa kwenye kiti, naona. Na mimi hapa kwa sababu mchungaji nakaa, naona, na nyinyi mnakaa hapo. Naona. Kaeni sasa sisi leo tumepata heshima siku ya leo tu. Naona. Enyewe hamjisikii raha kukaa huku viti vya juu. Kila siku mnakalia vitu vya plastiki. Hebu tuwapigie makofi leo angalau. Sasa baada ya muda huyu hapa bwana atainuka. Naona ndo katibu anasema inuka sasa. Nasema njoo hapa sasa. Anasema Amina, pole na kazi. Naona anasema asante. Sijui utahitaji kinywaji. Naona Au utahitaji kujiweka sawa. Kujiweka sawa manake ni lugha ya kwenda chooni. Unaona? So unamwambia unataka kukojoa, akili gani? Yaani kuna lugha za kuongea na mtu mkubwa. Sijui utataka kujiweka sawa. Yeye kwa sababu huyu ni mtu mkubwa, hizo lugha ameshafundishwa. Anasema ya ni vizuri, basi utamwambia karibu, ataingia huko. Kule atakuta kioo, atajiangalia kama amekaaje, nguo yake imekaa vizuri na nini na nini. Baada ya muda huyu atachukua kitabu chake cha kusaini, chukua hapo. Atamwambia basi karibu kwa ajili ya taarifa za wageni. Baba askofu atapewa, atasaini. Sasa kama huyu ni baba askofu mkuu, labda nani askofu wetu mkuu nani? Mwakipesile, unaona hii karatasi siku wako kunakuwa na eneo partition hivi. Yeye atasaini hapa pote ukurasa wote. Asaini kwa kufuata vyumba. Yeye tofauti na hawa hapa ambao wamepata ofa leo. Yeye atasaini ukurasa mzima, ataandika Brown Mwakipesile, atasaini saini yake kubwa hapa tarehe pote ukurasa mzima. Kwamba siku hiyo aliingia mtu mkubwa. Akisha saini tayari wewe bwana utakaa pale. Naona kaa sasa, jifunze funze kukaa kwa watu wakubwa. Sawa, atakaa kidogo, alafu mimi nitamwambia baba askofu, sijui uko tayari kuonana na watu? Alisema ndio. Mwambia basi karibu baba askofu, tunaenda baba askofu tena. Naona. Sasa wakati tu hapo tunaimba ndio nyewe mnaanza, sijui CCM kijana mfahamu CCM, mnaimba imba. No. Mkituona tu tumeshatokea baba askofu, twende baba askofu. Nyewe wote mnasimama juu. Huku mnaimba, imbeni sasa. Yaani ndio nyimbo hivyo, sauti ziko hivyo kwa baba askofu, hebu imbeni. Hivi baba askofu atajua nyewe ni vichaa, ndio nyimbo gani? Imbeni. Vigelegele sasa. Hem, tupe kiti hicho. Tupe kiti hicho cha plastiki. No. Amina. Baba askofu utakaa sasa hapo. Wameshamaliza, wameshakaribishwa. Nyewe na nyinyi mnafanyaje? Mnakaa. Unaona? Sasa mimi nitasema Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Ibofoe, Bwana asifiwe. Ehe. Sasa baba askofu, karibu sana katika kongamano letu hili. Ningependa kukutambulisha pale, nina kiongozi. Wewe kwanza rudi kwako, usizoe hapo na wewe hapo tena rudi kwako. No. Nitamtaja mkurugenzi, nitamtaja katibu, nitawataja hawa walalahoi. Nikishamaliza nitaambia baba askofu karibu sana kwa ajili ya kuhutubia kongamano hili. Karibu. Nampatia mic. Shika mic unasimama. Alafu nyewe mnafanyaje hapo? Mnasimama na kupiga makofi. Jambo hilo litafanya baba askofu aone tumefuata protocol na tumemheshimu. Yaani hapo nazungumza kwa kifupi. Sawa? Baba askofu rudi tu kakae. Labda nimekutabiria lakini ukija kufanikiwa huko juu usinisahau. Maana vitu vingine huwa ni utabiri, usije ukafanikiwa afu ukanisahau. Sasa nyinyi simkae kama baba askofu hayupo. Kuna cha baba askofu hapo. Yaani hata mtaniwi mnang'ang'ania hivyo mmesimama. Sawa? Kwa hiyo watu hawa watajipanga kufuatana na vyeo, sawa? Yaani kawaida mkurugenzi anakuwepo hapa, sawa? Alafu kama sikosei katibu sijui anakaa hapa, kama makamu hapa, mwazina kule. Ndio hiyo nani itifaki yake inavyokaa. Sasa hebu tusome Mwanzo 33:1 mpaka 12, Mwanzo 32:3 mpaka 6, twende chapuchapu. Jamani bado.
Yakobo akainua macho yake akaona, na tazama, Esau anakuja na watu 400 pamoja naye.
Anakuja na watu wangapi? 400.
400 pamoja naye.
Haji pekee, anakuja na watu.
Ya 400.
Twende 32 Mwanzo 32 3 mpaka 6.
Basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau nduguye.
Akaanza kupeleka nani? Wajumbe ndio wale wanatangulia kwanza kumsalimia. Sawa? Aanzi yeye, wanaenda watu kwanza. Sawa? Wachache wataenda kumpokea na kumleta kwa viongozi walio wengi, kama nilivyosema hapo, nimeonyesha mfano. Mmoja atakuwa akimsalimisha kwa kutoa utambulisho mfupi. Umeona hapo mstari wa 6 eh? Soma 33 Mwanzo 5 na 8. 33 Mwanzo 3 na
Akainua macho yake akawaona wale wanawake na watoto. Akauliza, ni nani hawa walio pamoja nawe?
8.
Akasema, ni watoto wa Mungu aliyompa mtu.
Inatosha kwa sababu msomaji mwenyewe naye ana kigugumizi. Kwa hiyo kwa ujumla huyu alikuwa anawatambulisha wale. Sasa gari ya mheshimiwa itasimama mbali. Kwa mfano sasa gari inakuja ya mkuu, si ndio? Ikifika imesimama. Sio mshirika unaenda kufungua nini? Unasubiri mpaka dakika kama 5 mule ndani. Kwa sababu inawezekana mkubwa wakati anaendeshwa alivua shati, alikuwa anaona joto, au alivua socks. Anajiweka sawa. Anavulisha shati yake, anavaa viatu nini, anajiweka smart. So tu baba askofu, mama Kishebengo huyo umeshafungua nini? Haiko hivyo. Dakika 5 afu unaenda kufungua nini? Mlango, unaona? Au yeye mwenyewe atafungua nini? Mlango. Unaona? Kishafungua basi vigegele vinafanyaje? Kwa hiyo gari itasimama mbali. Hiyo ni kitu cha muhimu sana. Lakini kitu kingine, hebu tusome Samueli wa pili 6:5 mpaka 9. Kama ipo tuendelee mbele. Naona twende ukurasa wa 7. Muulize kama kuna kitu anahitaji. Umeona ambayo tumesha kusema eneo la tukio liwe limefanyiwa usafi wa kutosha. Kwa mfano anakuja hapa kiongozi, kusiwepo na takataka, usafi we mzuri wa kutosha. Sawa na Kumbukumbu 23, kituo chako kiwe nini? Safi. Kiti chake kiwe kizuri ambacho umeshakipima, kisiwe regerege akakaa akadondoka. Ni aibu mgeni rasmi kufanyaje? Kudondoka. Sawa? Salamu kwa mgeni rasmi, usikose kose majina yake unapomtambulisha au spelling. Sawa? Tambulisha vizuri, umjue anaitwa nani. Kwa mfano huyu anaitwa Njenje, sio? Usio kusema Bwana asifiwe na mkaribisha Kinjekitile. Kwa sababu tu Njenje na Kinjeketi, hiyo ni kosa. Yaani lazima muulize unaitwa Njenje nani? So Bwana asifiwe namkaribisha Kinjeketile. Alafu yeye anasimama anasema point of correction, jina langu sio Kinjeketile. Sawa? Kwa hiyo ni vizuri kuwajua viongozi wenu majina, sio? Huyo anaitwa majina yake yote nani? Hebu simama. Anaitwa nani majina yake yote? Hivyo hivyo tu. Sana majina matatu. Wakati mwingine mnapotunga mitihani muandike maswali. Katibu, taja majina matatu ya katibu. Taja majina matatu ya, ili wajifunze kujua. Ndio hapa sasa huyu anaitwa Njenje Kinjeketile, ndio mnakosea sasa. Umeona hawajui, sio? Huyu anaitwa nani? Hawajui hata jina lako mkurugenzi, hata hawajui, wanajua tu unaitwa mkurugenzi. Bora hata huyu anaitwa Njenje Kinjeketile. Hebu wewe mdada simama. Huyu anaitwa nani? Hivyo hivyo tu. Priska Ndone tu hivyo hivyo. Priska Ndone katibu. Haya, na huyu mwanajeshi Haya. Kwenye itifaki unapomtambulisha kiongozi lazima utamke majina yake vizuri na cheo chake. Kama anaitwa doctor, professor, barozi, nini, yani hivyo vyote lazima uviseme, usiache hata hiki. Na kwa spelling nzuri. Sawa? Usiseme spelling za Kiruga. Anaitwa Samson. Namkaribisha Samson. Taja cheo chake kile kama nimesema. Kama kuna eneo la kumheshimu anaitwa mheshimiwa, mtaje kama mheshimiwa. Kama nilivyokuja kukuambia, kama kuna eneo shikamoo mpe, sawa. Bwana asifiwe sana. Usimpe mkono yeye kama hajatangulia kukupa mkono. Hiyo tujifunze sana. Msizoee kuwapa wachungaji mikono kama mchungaji au mhubiri, hasa mhubiri, afadhali mchungaji wako, hasa mhubiri akitoka madhabahuni, usimpe mkono kama yeye hajakupa mkono. Kiitifaki ni makosa. So, baba ubarikiwe, yani ubarikiwe sana. Yeye. Mgeni rasmi, mgeni maalum, yeye ndio anatakiwa apase akupe wewe mkono. Asipokupa usimpe. Hata ukutana nayo nje. Yaani mchungaji wote hata ukutana nayo nje kama hajakupa mkono usimpe. Wewe tumwambia Bwana asifiwe mchungaji, amina, Bwana asifiwe. Ila akisema Bwana asifiwe, akinyosha ndio unafanyaje? So anatoka hapa mpaka Bwana asifiwe mchungaji, yaani tumebarikiwa. Tena ni kosa kutingisha mkono wa mgeni rasmi au mchungaji. So Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, mpaka unaniumiza sasa. Mwingine anakunja kwa nguvu, haitakiwi. Yaani tena akikupa ni hivi tu, hem nje. Unaona? Tunasalimiana na huyu, unaona? Mimi ndio mgeni rasmi, Bwana asifiwe. Hapa tu basi. No. Tena wewe umekaza. So hutaki kukaza, unaona, Bwana asifiwe hivi, unaona? Wewe unaregeza, Bwana asifiwe. Mimi ndio natakiwa kama ni kaza. So njeje unakaza, wewe mikono ya fyatu matofali. Hebu angalia. Haitakiwi mikono ya fyatu matofali hivyo. Yaani tu ni Bwana asifiwe. Amina. No. Wakati mwingine tukija njenje anaweza, hebu nipe mkono. Amina, sema amina. Ni kawaida. Yaani mimi kama mgeni rasmi kuna wakati sitaki kusalimiana kila mtu. Unaona? Njenje anakuja, nipe mkono. Mimi napita. Amina, amina, barikiwe. Sasa usimuite huyu mgeni rasmi ana dharau. Ni kanuni. Kwa sababu kwa mfano mheshimiwa wakati mwingine hawezi kushikana mikono nyinyi wote. Leo kuna corona, kuna nini? Kuna vitu vingi, wakati mwingine anajiami. Usije ukawa kuna kitu umeshika. Mpox zote hizo. Kama nyinyi mlivyogusana gusana hapo, Mpox inaweza kapenya. Kwa hiyo kuna wakati yeye anakataa. Kwa hiyo usijizoeshe kushika mikono. Mwingine tu mmoja, kiitifaki ni kosa kumsalimia mtu wa ngazi ya juu kwa kumkumbatia kama yeye hajaonyesha. Mimi na bishop wangu Mwenda hapa. Mwenda kila tukikutana naye tunazoea kukumbatiana, lakini yeye ndio anayeanzisha, sio mimi. Yeye ana, oh mwanangu, basi na mimi najisikia raha kwa baba. Sababu yeye anaonyesha love kwangu, sio? Anaonyesha willing ya kunikumbatia. Sasa so wewe unaanza. Si unaona hata kwenye harusi usimkumbatie bibi harusi, kwa sababu unafikiri bibi harusi unayemuona pale ndo yeye amebonda mkaa ameweka. Sasa unaweza kumkumbatia ukagusa mkaa, wapo akatokea kama jipu. Kwani unafikiri sura zinakuaga za kwao? Mbe una matofali kaweka. Wewe si unaona hata humu kuna wadada wengi hawachezi sana wakati wa kuimba kwa sababu ameweka ma makeup manini, anaogopa itadondoka. Sasa wengi unakuta hawajai Roho Mtakatifu. Akiona chozi inatoka, anaogopa makeup itafanyaje? Hata kama umekaa na msichana hapo, muulize hiyo ni sura yako.
Kama anabisha mwambie twende nje unawe hapo na sabuni, akae dakika 5. Utaona uso kama gari la jeshi. Hiyo sio sura yake. Sura yake yenyewe inajulikana. Wewe bofu, wewe una sura nzuri hivyo. Unaianzaje kuipata? Kwa mfano gani? Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana, usimpe mkono. Yohana 20:17 soma. Kama ipo mimi naendelea, mkichelewa mimi nakuwa naendelea sasa. Na mwingine afungue Esther 5:1-4.
Yohana 20:17 Biblia inasema, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu anakataa asifanyajwe. Sasa hata sisi wageni rasmi kuna wakati usitushikeshike. Kwa mfano mimi, yani ukiona una hela wewe nishike na nitajikamatisha. Lakini una hela tu unanishikashika vya nini? Yaani ukiona umekunja hivi najua hapa pana chochote na mimi nanyosha. Hiyo ndio kanuni. Mnanielewa? Usimpe mkono kila mchungaji kama hajaonyesha, hasa anayetoka kuhubiri. Sawa? Kuna wageni wengine huna hadhi. Kwa mfano hapa anakuja askofu mkuu amekaa na mzee Mwenda na nani. Mimi siruhusi kumpa mkono. Yaani ana ngazi yake. Akitoka mimi nitakuwa namuona tu, pamoja na uchungaji wangu napunga tu nini? Wewe kwa mfano sisi tunaenda Dodoma, wachungaji tutaenda tarehe 25 mwezi wa 9, tunakuwa wachungaji karibuni 3000. Wachungaji 3000 wote wampe mkono Mwakipesile. Sasa tachoka. Bwana asifiwe bwana, wa Bofiro, Bwana asifiwe bwana. Mwisho unashangaa mkono umenyofoka. Kwa hiyo hiyo ni sheria, naomba tuizingatie. Esther 5:1-4.
Ikawa siku ya tatu Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi.
Fimbo.
Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo.
Akaigusa nini? Zamani za Biblia, kama ukiingia kwa mfalme hajakunyoshea fimbo, ukaingia tu ndani puf, unauawa. Uwe malikia uwe nani. Kwa hiyo ulikuwa unasimama nje unamwangalia. Yeye akinyosha fimbo maana yake njoo. Ukiona amekataa, geuka rudi wako. Unaona? Kwa hiyo ni sheria, Ni sheria. Na ndio maana kuna watu unakuta ameshatoka, amechoka, hataki maswali mengi. So, bwana baba mhubiri, sikiliza, nilikuwa nataka kusema pale ulipokuwa unahubiri nini, acha. Omba taratibu. Kwa mfano unapompigia simu mchungaji wako au kiongozi wote, mwambie, "Halo Pastor Njenje, Yesu asifiwe." Njenje anasema amina. Alafu unamwambia, samahani baba, nilikuwa nataka kuongea jambo, una nafasi au nipangie muda? So akishapokea, baba mchungaji, nilikuwa nataka kuambie kiuno na tumbo vinawaka moto na miguu yenyewe inaruka ruka kwache kwache. Unajua yuko anaongea na nani? Labda yuko kwenye kikao, sio? Unasema halo baba, Yesu asifiwe, amina. Alafu unaenda kwenye point, sio pole na kazi, umeshindaje? Hayo yote ya nini? Umeshindaje? Kwani hii ni mechi ya mpira? Wewe mwambie Bwana asifiwe baba mchungaji, samahani, nina shida, naweza kuongea saa hizi au baadaye? Yeye ndio atakwambia ongea baadaye au ongea sasa hivi. So akipokea tu unaanza, baba mchungaji, macho yanacheza cheza, meno yanatoa jasho, unajua yuko wapi? Unaomba kibali. Nyie Waibofoe mnanielewa? Kwa sababu kuna wakati unaongea yuko kwenye kikao cha muhimu kuliko shida yako, ambao hatakiwi na amepokea tu ili kukuambia. Tena kuna wakati anakuambia samahani, niko kwa kikao. Sikiliza baba mchungaji, nataka nikwambie baskeli imepata pancha. Sasa ni bora umekufa, mwambie baba mchungaji hivi nimekufa. Anasema hapo sawa. Sio kama nataka kueleweka, sababu kuna washirika yani mnatia kelo. Alafu kuna wengine unamdipu mchungaji titi titi mpaka mchungaji anaona miskolu mbona nyingi, hii ni jina nani? Halo, nimeona umenidipudipu. Ndio baba mchungaji, nimekukumbuka ile kambi tulibarikiwa. Acha upumbavu wewe. Namdipu mchungaji.
Na kuna wengine hawanaga akili, unaona mpigia sababu mchungaji anatuma, mchungaji na maswali. Yakobo alipokwenda kule alikaaje? Unatuma message. Kwa hiyo baba yako mchungaji aache kazi aanza kujibu. Alipokwenda kule alikunywa maji. Ehe. Alafu tena lingine, na Esther alipoitwa Esther Malikia akawaje? Unatuma. Mbona nyie watu gani? Huwezi kumtumia mchungaji maswali kwa message, yani aache kazi zake anaanza kushughulika na nini? Mpigie simu baba mchungaji na maswali matatu. Kwa kuwa sina vocha naomba nikutumie message. Si ukipata muda utanijibu. Na yao ya msingi. Sawa? Yaani kuna wakati mtu anakutumikisha, baba nilikuwa nataka kuuliza kwenye somo la itifaki kama kuku amerukia pale kanisani unafenyeje itifaki? Unamjibu huyo kamata chinja, asante. Na nikaa nauliza wakati unahubiri mjusi akapita pale juu, je? Hivi mimi naacha naendesha gari inabidi nipaki. Nianze kukujibu mjusi akipita wapi? Si kama unaelewa tunapoharibu mambo. Unaelewa? Hebu soma maandiko haya, Luka 14, Wafalme wa Pili 4:29, soma haraka haraka. Natamani nimalize hii kesho nianze somo lingine.
Luka 14. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani.
wala mkoba wala kiatu Umeona hawa nani anawaambia msichukue mkoba, msimsalimie nani? Kwa nini Yesu anakataza wanapoenda kuhubiri wasisalimie mtu? Kwa sababu wakati wa kuongea sana unaweza kuharibu kile unachokiendea. Kwa hiyo kwenye itifaki kuna wakati usimpe mkono mtu kama yeye hajakupa mkono, na akikupa usiubinye mkono wala usiutingishe. Sawa? Kwa mfano unataka kumuona mgeni, usiende direct kwa mgeni, chumba cha mgeni. Muone mchungaji. Mwambie baba mchungaji, natamani nionane na mhubiri. Tena mchungaji wako mwambie kwa sababu na tatizo ABC, labda atanisaidia. So tu mgeni ametoka kubafuni, ti umeshamvamia. Kiitifaki ni kosa. Usimuone mgeni bila ridhaa ya mchungaji wako. Lakini usitatue ngoja. Lakini kitu kingine nataka kuongea hapa ambacho cha muhimu sana, unapokuwa na mgeni usiongee maneno mengi. Kwa mfano baba askofu wetu huyu hapa, unaona sasa tumeshamkaribisha hapa, unaona. Sasa mimi nimekaa hapa naanza nimekaa tu. Vipi mnakotoka mvua inanyesha? Vipi nyani wanarukaruka? Yaani yeye ndo anatakiwa awe anaanzisha maneno. So, oh, barikiwe, kanisa ni zuri. Baba tunamshukuru tu Mungu ametusaidia. No, okay. Oh, una kwaya nzuri. Baba ni Mungu tu. So baba mchungaji, umeonaje kwaya yetu? Umeonaje kanisa yetu ilivyowezeka? Yaani hapa baba ni bado mambo ndo yanaanza. Yaani usimuongeleshe maneno. No. Kuwa na maneno machache. Kama yeye hataki maneno, kuna wakati mwingine amekuja na tafakari tu hapa neno la Bwana kwamba Mungu nisaidie, tukamatie mbweha, tukamatie mbweha, mbweha wanaoharibu mizabibu, maua yanachanua. Yaani anatafakari. Sasa wewe unaweza kumwambia, njegere zipi zimekomaa? Unamchanganya mbweha na njegere. Kwa hatupaswi kuongea maneno mengi. Na kwa mfano mimi sasa, huyu ni baba askofu, mama askofu, leo huyu ni mama, si ndio? Mimi mwanaume. Nikienda kwake sitaki kuwa na muda mwingi, tuko tu wawili tunaongea. Sawa? Unless tumekaa sebreni, yeye atanioji mambo ya huduma nini. So nimemfuata jikoni, vipi? Injili ya jana ilinoga. Uwe na mipaka. Si inaeleweka? Kwa mtu ambaye sio jinsia yako, uwe na nini? Na mipaka. Sijui kama nataka kueleweka, na nataka niguse guse. Lakini kama ni sherehe, sasa amekuja baba askofu, lazima tumpate MC anayeelewa mambo yetu. Tusimlete MC wa duniani atakayeongoza sherehe ya baba askofu kuzindua kanisa. Kwa sababu kuna wakati unaweza kumleta MC wa duniani anasema, baba askofu anakuja, viatu viatu, macho macho, cheki kitambi cha baba askofu, suruali imetoka China, makofi kwake baba askofu, nywele si nywele. Huwezi kumwambia hivyo mtumishi wa Mungu.
Tutapata mtu anajua Bwana sifiwe. Sasa ni wakati wetu, ratiba inasema ni wakati wa baba askofu kusimama kwenda kukata utepe. Mtumishi wa Mungu anasimama, wakati anasimama sisi kwa kumheshimu kama mtumishi wa Mungu tupige makofi. Ataongea. So, baba askofu nguo yako wacha. Jamani, macho si macho, macho la baba askofu, wacha kidevu chake kama mbuzi beberu jamani. Huwezi kumwambia hivyo baba askofu. Usitafute MC tu wa kila namna, tafute MC anayejua hii ni itifaki ya kitu gani. Sio? Kwa mfano kwenye harusi huwezi kusema jamani bibi harusi mtakatifu mtumishi wa Mungu anakuja. Kweli kwenye harusi hivyo? Kwenye harusi unasema mwanamke shingo, jicho utafikiri biringanya, na wewe unalitoa kabisa. Sababu hiyo ni sherehe ya nini? Yaani lazima utafute MC ambaye zimo. Usitafute kila MC. Hata mwenyeji unayemkaribisha awe na maneno machache. Wachungaji wengi huwa wanapoteza muda madhabahuni. Kwa mfano anakuja mgeni wa semina, unakuta mchungaji anaongea, Bwana asifiwe, tena asifiwe Yesu. Leo tutaona moto, hatuoni moto. Unapoteza muda, mmechanga hela, mgeni hajafanyaje? Haleluya! Wamama, hey, wadada, hey, wakaka, hey, hey, hey. Unapoteza muda. Njenje umeleta mhubiri, ongea maneno machache. Sema Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu ametoka nchi za mbali, Kitwiru Mnazi Mmoja, amekuja kutuhudumia na mimi sitaki kupoteza muda, namkaribisha. So njenje unaanza kusema haya, kwaya watoto mwimbe ukuti ukuti ukuti. Haya na vijana CGM ya nini hayo? Mmetoa hela nyingi ya michango ili mhubiri ahubiri, mpeni nafasi ya kutosha. Njenje, unanielewa? Acha mambo hayo. Bwana asifiwe. Hapa tumesema hakuna kinachoshindikana. Sasa alikuwa ni mgeni na yeye kwake amekwambia anashindikana. Unaanza, ngoja nimuinue na malkia wangu. Bwana asifiwe. Unajua huyu malkia nilimpata kwa neema. Hakuna mwanamke mzuri kama huyu. Nani kakwambia wa kwake mbaya? Hata sisi wa kwetu ni wazuri. Acha kupoteza muda. Nendeni kwenye lengo ambalo limewakusanya hapo kanisani. Kama ni semina, kwaya zisiimbe zote, ziimbe chache, muda wa mhubiri uwe mkubwa na maombi na maombezi. Sijasikia amina. Yes, ndio nasema. Ndio nafundisha hivi. Bwana sifiwe sana. Si ndio nafundisha? Lakini kama kuna vazi maalum, basi siku hiyo wote tuvae vazi. Kwa mfano tumesema kesho, kwa sababu tuna mgeni, kwaya wote tutavaa sare. Basi ambaye ana sare asiimbe. Tumekubaliana tuvae? Sasa wote tumevaa magauni, umekuja na kamchizi kaboka. Unaharibu ile maana. Tunatakiwa wote tuvae zile nguo zinazoeleweka ili kuleta heshima. Lakini kuwepo na mavazi maalum kwa ajili ya kumhudumia mgeni. Tunasema kwa mfano kadi zote za nini hizi huwa zina dressing code tunaita mavazi maalum. Kwa mfano kadi za harusi utaona pale kuna nguo au sare za kuvaa ukumbini. Sijui huwa mnazingatia hicho kitu? Kwa hiyo kunakuwa na nguo maalum. Kama kuna nguo maalum basi tuvae nguo maalum kwa sababu hiyo. Kwa mfano unapomhudumia mgeni hatushauri sana mwanamke kichwa kikao wazi. Tunahitaji uvae kitu ambacho kinaweza kuzibana nywele zako zisidumbukie kwenye chakula. Lakini usihudumie mgeni ukiwa umefuga makucha marefu kama jini. Haitakiwi kiitifaki, kwa sababu wageni hasa wa kiserikali wanaamini kabisa unaweza ukaficha sumu kwenye kucha ukamwekea kwenye chakula. Hairuhusiwi. Yaani usiwe na vitu ambavyo vinaweza vikaleta viashiria vya hatari. Hata kama kujipamba, jipambe. So umekoreza moto wa jehanamu mtafikiri bendera ya Simba. Kiasi. Hiyo ni kitu natakiwa. Lakini tunatakiwa tuvae mavazi ambayo ya kuleta heshima kama nilivyosema. Kwa mfano mwanamke usivae nguo ambayo maziwa yanaweza kuonekana, uvimbe wote wa maziwa. Haitakiwi. Sijui inaeleweka? Tena uvae sidiria. Kama umezaa vaa kabisa sidiria. Sababu unajua ukishazaa unaweza kukuta ziwa lingine linafika mpaka mgongoni. Kwa sababu kuna mmoja alikuwa anahudumia mgeni, amechukua chombo Cha maji anamhudumia, ziwa likatoka likadumbukia kwenye jagi, akalirudisha tena. Yaani likachomoka chwa kwenye jagi akalirudisha tena, anamnaisha. Ndio maana tunashauri uvae sidiria ambayo inafanyaje? Si ndio sasa si itifaki? Kwani hamnielewi? Yaani vaa nguo ambayo, kwa mfano hata unaimba kwaya kuna vaa sidiria no bana. So kuna step unakwenda hivi. Sasa ukiinama hivi, kwa mfano hapa mimi nikiinama kama haijabana, so unaona kabisa. Hiyo kitu ambayo haitakiwi sasa. Yule mama anamuosha likadumbukia akalirudisha akaendelea. Sasa maziwa yanatofautiana, mengine kama manati. Si ndio hivyo sasa tunajifunza itifaki, nguo za kuhudumia mgeni. Kwani hii hamwelewi nyinyi? Ndio maana Mithali 7 mstari wa 10 anasema asivae mavazi ya kikahaba. Nyie vipi? Kwani nyie hamnielewagi? Vaa nguo ambayo inaeleweka. Jamani, kwani mimi sieleweki? Mimi naangalia mambo ya kusema hapa. Ndio naangalia hapa walioniandikia wakurugenzi wenu hapa eti niseme na hiki ni kazi. Hapa umeandika kazi ya mavazi. Haya sasa na kazia. Vaa mavazi yanayofanyaje? Eleweka, sio mavazi. Unajua itifaki ndio maana tunasema hivi. Mimi nitakupa maandiko sio na nyewe mnajiona kama mimi naongea ongea tu. Mimi naongea ukweli. Kwa mfano itifaki, hata unapoimbisha kijana wa kiume usivae suruali iliyokubana sana. Vaa suruali ambayo imekukaa, tena vaa chupi, vaa na boxer. Naomba niongee Kiswahili kiko wazi. Kwa sababu unapovaa tu suruali na chupi, alafu ukaimbisha sana, jasho ikakutoka sana, unaweza kushangaa ghafla mzigo wa kuni unaonekana kabisa umeelekea. Sasa kiitifaki ni kosa. Nataka nitoe maandiko kwa sababu nyewe mnaona kana natania. Natadhibitisha kimaandiko, mimi sisemagi ovyo. Tuanze kusoma maandiko Mwanzo 38 14 19, mwingine afungue Kutoka 28. Nataka nidhibitishe. Sasa nyewe mnaona tu kama nasema sema tu. Mwanzo 38 14.
Basi akavua nguo za ujane wake,
Kuna nguo za nini? Za ujane.
akajivika utaji, akajifunika uso, akakaa mlangoni pa Enaimu, karibu na njia ya kuendea Timna.
Mtaji. Uso. Achana na hapo sababu ya muda unakimbia. Twende Kutoka 28. Kutoka 28. Kutoka 28. Mimi nataka nidhibitishe hivi vitu. Sababu kuna watu wanasema anaongea tu.
Kutoka 28
Anzia mstari wa 40.
mstari wa 40.
40 mpaka 42. Soma bwana.
Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni.
Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni. Mpeni mic asome vizuri. Na huyu dada akikosa mchumba basi humu kuna wachawi. Anajitahidi kufungua Biblia mpaka la.
Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni, nawe ufanyie mishipi.
Fanyie mshipi. Naona ikae na mshipi sio mlegesho. Sawa?
Wafanyie na kofia kwa utukufu na uzuri.
Kofia kwa utukufu na uzuri. Soma.
Nawe mvike huyo nduguyo Haruni
Nawe mvike huyo ndugu ya Haruni na wanaye
na wanawe, nao na mavazi hayo.
na mavazi hayo.
Nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa,
Kumbe hiyo kazi nini? Takatifu, watie mafuta na uwatakase
ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani.
katika kazi ya ukuhani, wasisimame tu ovyo, sio?
Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani
Wafanyie nini? Wamevaa kanzu, alafu pia wavae nini? Suruali, sio? Muona Biblia ilivyokuwa inaheshimu watu wanaosimama mbele. Wamevaa nini? Kanzu, kisha wavae na nini? Suruali zikoje?
ili kufunika tupu ya miili yao.
Kufunika nini? Si unajua tupu ni uchi, wafunike nini? Wasivae kanzu afu wanaonekana uchi. Unaonaga wadada wanavaa dela afu akija hapa jua inapiga mpaka unaona mjini lidela limekaa kaa tu hivi. Alafu anaimbisha haleluya, Kwa sababu dela lingine jepesi. Kwa hiyo anaonekana mpaka. Unajua zamani wanawake walikuwa wanavaa underskirt. Underskirt ilikuwa inamstiri, alafu anavaa gauni. Sasa hivi anavaa tu kibukta fulani huyo. Sisi tumekuwa wanawake anavaa underskirt, anavaa chupi na underskirt hivi. Ile ina hata kwenye mwanga onekana. Lakini sasa hivi anavaa tu kibukta fulani, what? Biblia inasema washonee kanzu, wavae na suruali. Hebu soma hapo, nataka kumalizia mimi.
Nawe wafanyie suruali ya nguo za kitani ili kufunika tupu ya miili yao.
Tupu ya miili yao.
Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani.
Suruali hizo zitakuwaje? Tangu kiunoni hata mapajani. Hiyo ni suruali au nini? Biblia ilikuwa inashindwa kusema chupi, kwamba wavae kanzu na chupi ambazo zitawafunika tupu. Shida ya Nuhu ni nini? Kwa nini Nuhu analaani watu? Analaani watu, amelewa, hajavaa chupi. Angevaa chupi akakaa uchi wangeona. Kanywa pombe kajimwaga wa hamu kaona kacheka. Angevaa hiyo nguo. Angevaa, angemlaani Hamu. Mbona sasa mnanitazama hivyo? Kwani haya sio maandiko niliyosoma? Wewe dada umesoma mpaka ngapi? Sasa si imeandikwa kwa Biblia? Wavae nini? Hebu sema wewe ulipokuwa unasoma. Imeandikwa wavae nini? Kanzu wavae na nini? Sasa hiyo ni kitu cha muhimu sana unapohudumia wageni kuwa na nguo maalum. Ndio maana kitaalamu, hebu waje wa vijana wawili. Wa vijana wawili tuangalie. Kuna watu wengi hawanunui hata vyakula vya watu sababu nguo zao ni nini? Chafu. Unauza maandazi uko mchafu, vitumbua wewe mwenyewe nini? Mchafu. Yaani hata umvutii nani? Ndio maana hizi nguo ni maalum. Hata binti huko nyumbani kwako unapoosha vyombo, unapika, tafuta kitu kama hiki, wala hakina gharama, haikihitaji kunena kwa lugha. Wewe bofe unanielewa? Tafuta kama hiki, mwambie mama tumejifunza tunapofanya shughuli fulani tunavaa hivi, tuko safi. So umechukua gauni utafikiri mfuko wa mashine ya kusaga. Unakwenda fata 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 fata. Sasa fata fata fata. Mwisho ndio unamuosha mtu mkono inadumbukia gudumi, unalirudisha. Yo unatonaje kwa mfano hivi unatonaje? Hatuko poa. Hem, fanya hivi. Hiyo ndio maisha. Kijana unahudumia, vaa vizuri. Unaimbisha kaa nini? Kabisa umevaa chupi, umevaa na hiyo suruali hivi boxer yako basi. So kekelele mzigo wa kuni umeenda. Wewe haya. Umevaa kasuruali kako hivi, jasho ikitoka. Ina maana mlipendi hili somo. Tuachie hapa. Tuendelee kwenye mzigo wa kuni. Sijasikia amina vizuri. Unajua mavazi yanaweza kupa heshima au yakakudharaulisha. Ukivaa nguo smart hata gari zinasimama. Ukivaa misurupwete watu wanasema chizi yule. Soma Yakobo, soma Yakobo. Fungua kitabu ya Yakobo 2 mstari wa 1 mpaka 3. Soma. Soma sasa. Haiko kwenye kitini.
Yakobo 2.
1 mpaka 3.
Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete, Ya dhahabu na mavazi mazuri mazuri.
Mwe mavazi Mnafanyeje?
Kisha akaingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi Yule aliyevaa mavazi mazuri.
Mabovu, mnamstahi yupi? Unaona, mavazi mazuri anafanyaje? Anakubalika, mavazi mabovu. Kwa hiyo binti, usifikiri wanaume watakupenda kwa kuonyesha mapaja, watakudharau. Watafanyaje? Watakudharau. Usifikiri watakupenda kwa kuona maziwa yako. Maziwa yako mtu wa kuona wa kwanza ni mume wako peke yake. Usionyeshe kila mtu. Sawa? Na wewe mwenyewe ujioneage wewe mwenyewe, sio unayaachia ovyo. Unakosa heshima. Ukitaka kuolewa na mtu mwenye heshima, jiheshimu. Ukitaka kuolewa na ovyo ovyo, vaa ovyo ovyo. Yaani the way unajiweka ndivyo watu watakavyokuchukulia. Ukionyesha mapaja unajua huyu poa tu, huyu tenga nyanya mbovu. Unakuwa kama domak. You know domak ni kile kiguria unafutia vumbi hivi. Kila mtu anayeingia pale anafanyaje? Wazee watafutia, vijana watafutia, masikini wauza uranzi wanafanyaje? Jiheshimu kama unataka. Mbona hamsemi? Jiheshimu kama unataka kuheshimiwa. Vaa vizuri, hudumia vizuri. Kuna wakati binti anavaa nguo imebana mpaka alama za chupi zinaonekana kabisa. Alafu anasema, Kwani wewe ni umenenepa lini? Vaa nguo nzuri kabisa ili mtu anayekuoa akuoe kwa kukupenda, sio kukutamani. Sababu akikutamani utaharibikiwa, tamaa huwa inakwisha, upendo haufi. Wewe hujawahi kugundua wadada wabaya wanaolewa kuliko wazuri? Kwa nini? Sababu mtu akishajua mbaya yeye hana haja kujikoboa tena, anasema mimi ni basi ndio Mungu kaniumba hivyo. Wale anaonyesha vipaja paja. Kwa hiyo nakusihi kwa jina la Yesu Kristo ukajiheshimu. Samueli wa pili 11:2-3. Nyie mkikaa hapa mnakuwa kama pambo. Wahudumu vipi? Mko poa kabisa? Msosi tayari? Hapa unakuwa unaweka vitu vyako nini? Basi vichache vichache. Lakini ujifunze kutabasamu, sio unanuna hivi. Mpishi hata ukinuna, sababu wewe uko jikoni kule haina mbaya. Sababu hata ukikungutia jasho kwenye chakula, ila huyu kila saa unacheka cheka, cheka cheka kidogo. Soma hiyo Samuel, nataka tumalizie. Haipo. Samuel wa pili 11 2-3.
11 Na wakati Daudi alipotawala Hebroni,
Ikawa wakati wa jioni.
Kweli hii ni jioni. Hii mwambie mwenzako hii ni jioni.
Ikawa wakati wa jioni Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba ya mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga.
Sio alimpenda. Kuna tofauti ya kutamaniwa na kupendwa. Kwa wadada wengi wanafikiri wao ni wazuri sababu anajiweka ovyo ovyo. Ukiwa ovyo ovyo utapata wanaume ovyo ovyo. Ukitaka waheshima, jiheshimu. Sema amina. Tena nisikie amina. Sasa mambo machache ya mwisho. Haya, nataka kuzungumza mambo machache, andika haraka haraka, hata tutasoma maandiko, lakini nataka nifike mwisho. Moja ni aina za wageni, haiko kwenye kitini chako. Sababu mimi sirudi tena hii somo, kesho naanza somo lingine, aina za wageni. Aina za wageni, moja tunasema wageni wa baraka. Andika hiyo, uwe mgeni wa baraka popote utakapoenda. Mgeni wa baraka yukoje? Mimi nasoma maelezo haraka haraka, haiko kwenye kitini. Namba moja, uwe mgeni wa baraka. Mgeni wa baraka ni yule anaweza kuchukuliana na hali zozote popote alipoenda. Sawa? Hana malalamiko, anatumia maji kwa utaratibu wa mwagi mwagi ovyo, hachafui choo. Kama tutakuwa tunachafua choo, tutakuwa sio wageni wa nini? Ukikuta kuna mzigo unamwagia maji unaenda.
So unaacha mzigo unaenda zako. Mgeni wa baraka hatupi vitu ovyo, havunji viti, hashikishiki vyombo ovyo. Kama wajakwambia wenyeji usiguse kinanda chao. Ukimaliza kuimbisha unaweka maiki taratibu. We ni mgeni wa nini? Ugusigusi ukutani unachafua. Unaona kama hao wanavyoegemea ukuta kule, nywele zinachafua. Mgeni wa baraka usiegemee hivyo, usichafue kuta za watu. Mgeni wa baraka ni mtu ambaye anafanya vitu kwa kuridhika, anasaidia kazi pale walipo pia. Kwa mfano ukiwa binti unasaidia kupika pale nyumbani, unasaidia kuosha vyombo, usikae tu unatazama TV. Kama ni kijana unauliza kuna nguo za kupiga pasi baba, sio? Unapiga pasi, unapasua kuni. Maandiko yafuatayo: Wakorinto wa pili 11:9, Wakorinto wa pili 12:14, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa kwanza 2:6. Mgeni wa baraka ulizi asemi rudia maandiko. No. Wakorinto wa pili 11:9, muda wangu umeshaisha. Wakorinto wa pili 11:9, Wakorinto wa pili 12:14, Wakorinto wa pili 12:14, Wathesalonike 2:6. Mgeni wa baraka unasaidia mambo. Kwa mfano Njenje, unapoenda kuhubiri sehemu nyingine, ukifika kuna wakati unaposema nazunguka zunguka, baadaye unaporudi unarudi na ndizi, unarudi na tikiti. Sasa so unakwenda tu, vipi chakula bado? Mgeni wa baraka unasaidia budget. Unarudi na ndizi, unarudi na tikiti. Kwa mfano unaenda Dar es Salaam, wewe Ibofwe unaenda na mahindi, unaenda maharage. Yaani unasaidia. Watu wanakufurahia, haukosoi vitu, unawahi kulala kwa muda. Yaani pale nyumbani unafanyika nini? So kelo. So umekaa, mara umetoa viatu, umeweka juu ya meza. Yaani mgeni wa baraka unachukulia na mazingira, haukosoi, haupigi watu. Si unaona kama watoto nimewapa pipi. Sasa ningekuwa, toka, toka hapa. Sasa usipige watoto wa mtu hata kama vitundu. Yaani wewe huleti mambo ya kukwaza. Unaitwa mgeni. Mimi nimekuwa naenda kuhubiri zamani kwa watu, naenda na shati la mchungaji, naenda na kanga, naenda kutoa zawadi kwa mchungaji, nasaidia bajeti. Kuna wakati najua kuna kwenda kuhubiri hawana uwezo, naweza kuondoka nyumbani na kilo 5 ya sukari, naenda nayo. Sio? Unanunua nyanya unaenda nazo. We ni mgeni. Lakini kuna mgeni wa jaribu. Mgeni wa jaribu. Mgeni wa jaribu anaweza akawa mwizi. Sasa wana CGM hapo unaweza kukuta amekuibia simu, sio? Mwizi anawachonganisha humo nyumbani, mwongo, mvivu, amejaa lawama, anasema hatushibi, hatulali pazuri, unafikiri hapa ni guest. Mgeni wa jaribu anaweza kuzini na watoto wako au kuzini na mwenye nyumba, mdokozi, anataka atunzwe kuliko, ana manunguniko, oh, kila siku ugali, kila siku ugali. Huyo afae. Mlevi, anavuta sigara au bangi. Kama binti anakaa ovyo, anavaa nguo za ajabu mpaka pale sebuleni mnaona aibu. Sio? Anajisaidia, hamwagii maji. Unajua kuna watu wapumbavu, akikuta mzigo wa mtu naye anaweka hapa pembeni, pu, naye anaondoka. Hata wewe unafikiri nani atamwagia maji? Babu yako? Huyu mgeni wa jaribu mpaka watu wanasema jamani, huyu mgeni ataondoka lini? Vitu anavunja, pasi anachukua, nguo anachoma. Huyu mgeni wa nini? Mpaka wenyeji wanasema tunaomba Mungu aondoke, huyu binamu aondoke. Huyu mjomba afanyaje? Arudi kwao Ibofee. Sasa hiyo ni mbaya. Warumi 12:16 na Mwanzo 31 mstari wa 1, Mwanzo 31 mstari wa 9. Utasoma kwa wakati wako. Sawa? Huyu tunaita mgeni wa jaribu, mtu anaiba simu. Mimi waonaga watu wanaiba mpaka nguo za ndani, mabinti anamwibia nguo ya ndani nyingine mwenzake. Anaiba sidiria mwenzake. Sasa unaiba sidiria nini jamani? Ni majaribu, sio? Vitu kama hivyo havifai. Ukiiba kwenye kambi wewe una laana kubwa. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya mambo ya Mungu afu unaiba. Mimi nimekaribishaga wageni wameiba mic zangu 9. Unaiba. Nimeibiwa sana mimi. Mimi nimeibiwaga sana. Unajua kuna kitu kibaya kama wanaosema tu alipokuja nani Mose, alipotoka tu na simu ikafanyaje? Kwani watu si wanajua ni wewe ni mwizi?
Kwani ukiwa mwizi watu wajue ni mwizi? Hivi wewe unafikiri kwa akili kweli ukaiba kitu, mtu amenunua kitu ana hela 10,000 ukatoa 1,000 ajui? Kuna wakati anajua tu, anasema basi mwache kwa upumbavu wake, ila iko siku Mungu atashughulika naye. Lakini kuna mgeni kipimo cha imani yako. Yaani mgeni amekuja lakini Mungu amemleta kama kipimo cha imani yako. Anapima uokovu wako. Kwa mfano, mama mkwe wako amekuja anaumwa, utamfukuza? Anaugua na anakufa afi. Anaugua amekonda, anaugua anatapika, anaugua. Au ulimpokea ndugu yako amekuja hapo kukusalimia, bahati mbaya akagongwa na bodaboda amevunjika mguu, unaanza kumuuguza mpaka mguu fanyaje? Pone, unaingia gharama ambayo hukuitaka. Njenje alikuwa anauguza ndugu yake mmoja, alipata ajali huyu bwana. Akapata mwingine alikufa, mwingine akaugua kweli. Ameuguza huyu bwana, hela zote zimemuishia. Ni kipimo cha imani. Angeacha watasema kweli ameokoka. Kuna wakati Njenje alikuwa anaenda kwao anakaa mwezi mzima anauguza. Ile unapimwa imani yako. Kipimo cha imani. Na unajua ndugu ni kipimo kikubwa, kwa sababu piga ua haya mambo ya kirokole, ukiugua mwisho utaenda kwa nani? Unafikiri kuna mpendwa atakaa na wewe hospitalini? Mithali 17:17 inasema rafiki upenda lakini ndugu amezaliwa kwa ajili ya shida. Rafiki upenda siku zote lakini ndugu amezaliwa kwa sababu ya nini? Ya shida. Kwa hiyo mwingine anakuja kwako kama kipimo cha imani yako. Jamani, nataka kueleweka. Anapima nini? Imani yako. Kwa hiyo unapokuwa mgeni ukienda sehemu, waulizie watu kitu ambacho ukijui usikifanye. Waulizie taa inawashwaje? Hiki choo kikoje? Kama kitu ukijui usifanye. Sawa? Uliza, samahani, usio aibu. Hiki kinanda wanawasha wapi? So unakuja tu ti, alafu unasubiri. Baadaye ukiona moshi na wako uliza kila kitu bila kuona nini. Lakini unapokuwa mgeni wa baraka unaweza kuondoka na vitu vyako mwenyewe. Unaenda na sabuni yako ya kuogea, dawa yako ya meno. Ni aibu wewe mgeni sema samahani, nilikuwa naomba chanuo. Samahani, nilikuwa naomba dawa ya meno. Samahani. Hey! Ni mgeni au ni mzigo fulani? Mimi naomba niishie hapa kwa leo. Sababu